Karibu sana waimbaji katika jina la Yesu.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu
Pastor Kiptoo, naomba usonge hapa peke yako. Songa hapa kidogo.
Mwa Yesu.
Up.
Imo nguvu, nguvu.
Leo nitabadilisha kidogo.
Nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Naomba Dominic.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu Damni, damni Yesu.
Hebu chukua katray yako. Weka hiyo pale kwa meza.
Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Yes. Nataka katray. Sasa tutaanza hivi leo, si watu wataletewa hapo. Utakuwa unakuja unachukua mkate pale, unakula mkate, unapita hapa, unachukua kikombe cha damu Yesu, unakunywa, alafu unakiweka kikombe kwa haka katrei. Ndio maana nimemweka hapa, lakini nitamtoa nimweke mwisho. Kwa hivyo tutaanza na hapa mbele, na tukienda hivyo unakuja, na wakati unakunywa unarudi, unaendelea kujiombea. Sema amina. Leo nitabadilisha. Kawaida tunafahamu ya kwamba huwa watumishi wanatembea, watu wanachukua, alafu ndiposa nianze nifanye wengine. Sema amina. Sasa niwekewe kitabu cha Mathayo mlango wa 26. Mathayo 26, 26. Sasa Dominic, songa pande hii. Ya. Mtu akishachukua, akishakunywa anaweka. Tunaanzia pale kwa mama, unachukua mkate ndio unaanzaga kwa mkate, unakuja, ukimaliza unaweka hapo katika jina la Bwana. Uliye nyumbani, kipindi hiki ni kipindi cha kula mwili wa Yesu na damu ya Kristo Yesu. Nataka niamini ya kwamba leo kwa ibada hii kuna vitu tumeviombea kwa muda, iwe mwisho leo. Unapokula mwili wa Yesu na kuinywa damu yako ukiwa nyumbani, jiunganishe kikamilifu na ibada hii. Wakati Mungu anatembea hapa kanisani, akutembelee ukiwa nyumbani. Ibada hii inahisi leo Mungu atafanya vitu ambavyo si vya kawaida enye hujawahi kuviona kwa ibada za meza ya Bwana, katika jina la Bwana majeshi. Mfalme wa majeshi, ninakushukuru. Adonai, nakupa utukufu mbinguni. Huu ni mwili wako na damu yako Yesu. Ulisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kila tukifanya hivi twayakumbuka mauti yako, twaikumbuka mauti ya Kristo Yesu. Bwana, chakula ulichokula cha mwisho na wanafunzi kabla haujaenda msalabani, ambacho ni chakula cha usiku, maandiko yanasema ya kwamba uliwaambia wakaandae mahali ukale Pasaka na wao, na kwenye Pasaka hiyo hapo ndipo uligeuzia Pasaka iliyochinjwa kondoo. Waisraeli walifanya Pasaka ya kuchinja kondoo na kufanya Pasaka, walichinja wanyama na kula. Lakini Yesu kwenye Pasaka ya chakula cha mwisho cha usiku kienda msalabani, uligeuza Jehova ukasema, mkate huu ndio mwili wangu, maji haya mzabibu ni damu yangu. Ukasema sitakunywa tena mpaka nitakaporudi tena kwenye ufalme wangu, mpaka nitakaporudi tena. Adonai, ukachukua mkate ukaubariki, ukasema kuleni, huu ndio mwili wangu. Ukachukua kikombe ukakibariki, ukasema hii ndio damu yangu, kunyweni nyote, imwagikayo kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Asante Elogibo, watu wanapokula mwili wako na kuinywa damu yako, Yeye aliye mgonjwa, magonjwa yamwachilie. Aliyefungwa akafunguliwe. Aliyelaniwa abarikiwe. Baba, aliyetasa aondoke na mapacha. Asiye na kazi aondoke na kazi. Anayetaka school fees ikapatikane. Wale ambao wanasumbuliwa na madeni, roho ya madeni ikawaachilie katika jina la Bwana. Damu yako ina nguvu kuliko bomu la kinyukilia. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Anza na mimi mama. Karibu waimbaji. Naomba watumishi mlio madhabahuni, karibuni, tuanze na nyinyi.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu.
Yeah. Please kuja. Chukua nyinyi kwanza. Ngoja.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Ngoja kidogo tu, pisha. Aya, nasoma. Nao walipokuwa kila, Yesu akatua mkate, akaubariki, akamega, akawapa wanafunzi wake, akasema, kuleni, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Kula.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
28, 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, twaeni munywe katika hiki. 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu imwagikayo, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Achukua, chukua.
Damni, damni mwa Yesu.
Tuanze mbele.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya
Tuanze. Unachukua mkate, unakula.
msalabani mwa Yesu.
Kunywa, unaweka kikombe hapo.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Yes, hivyo tuchea.
Damni,
Tunaenda hivi.
damni
Tunaenda moja kwa moja, utarudi kuketi. Tunanyorosha hivi.
imo nguvu,
Tunatokea hapo. Chema nisaidie, tokea hivi, watu wanaenda hivi.
nguvu ya ajabu.
Yes. Atukuje hivi.
Msalabani mwa Yesu yatakasa, takasa damu ya
Wakati unaketi unajiombea. Wakati unaketi unajiombea.
yaondoa madhambi.
Watu wapitie hapa please. Nyorosha tu hivi. Tunaenda hivyo hivyo. Tunapitia pale. Yes.
Takasa, takasa damu ya Yesu.
Dominic nisaidie. Yes, hivyo. Twende.
Msalabani mwa Yesu.
Twende hivi.
Ima nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Tunaimba tukila mwili wa Yesu. Tunakula tukienda.
Damni mwa Yesu.
Unajiombea, unaomba.
Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu
Unataka ujiombee. Nini ungetaka Mungu afanye kwenye maisha yako?
msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Chap chap kidogo. Unaweka kikombe.
Damni, damni mwa Yesu. Imo nguvu,
Usiache watoto wetu, watu wazima, mtoto uliye naye.
nguvu, nguvu ya ajabu.
Unaweka yote kwa pamoja, kwa mara moja.
Mwa Yesu. Bariki, bariki damu ya Yesu.
Usikose kunywesha mtoto wako damu ya Yesu.
Mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya
Kwa wale wana watoto mtamuelewa, akienda ataregesha hivi. Asha atachukua kikombe.
Msalabani mwa Yesu.
Enda kwa kiti mwanangu.
Oh, there is power, power, wonder working power in the blood, precious blood of the Lord.
Pita, pita, pita.
There is power, there is power, power, wonder working in the precious blood of the Lord.
Unachukua kwa unyenyekevu mbele za Bwana.
There is healing, healing, wonder working in the blood, precious blood of the Lord.
Weka kikombe. Enda, enda, pita, pita.
There is healing, there is healing, healing, wonder working in the precious blood of the Lord.
Chema nisaidie.
Oh, there is healing, oh, healing, wonder working in the blood, precious blood of the Lord.
Unarudi kwa nafasi yako. Unajiombea.
There is healing, there is healing, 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 wonder working in the precious blood of the Lord.
Wastahili Bwana.
There is power, there is power, power, wonder working power in the blood, precious blood of the Lord.
Pita, pita, please, please. Kama kuna Asha uko hapo, tafadhali saidie wale wa mama wako na vikombe za watoto.
There is power, there is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
Pita. Unajiombea.
There is miracle, there is miracle, miracle, wonder working miracle in the blood, precious blood of the Lord.
Pita, pita. Ukibeba kwa ajili ya mtoto hakuna shida, kwa sababu ya mtoto.
There is power, there is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
Pita.
There is victory, there is victory, victory, wonder working victory in the blood, in the blood of the Lord.
Wachana na hiyo John.
There is victory, there is victory, victory, wonder working victory in the precious blood of the Lord.
Please chukua vizuri usiangushe tafadhali.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema.
Pita. Overflow, wajiunge overflow. Overflow, wakuje wale wako nje.
Kwa mapigo yake ilinena mema, inanena mema.
Watoto wetu wakuje tu.
Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Omba, nataka uiambie damu imwamuru Farao.
Damu ya Yesu inanena mema,
Farao kwa maisha yako. Farao akuachilie umtumikie Bwana. Bwana akasema, Israeli ni mwanangu wa kwanza.
inanena mema,
Wewe ni mwana wa Mungu.
mema,
Shetani asikudanganye chochote.
oh, inanena mema, damu inanena
Hakikisha umepea mtoto wako damu ya Yesu.
Inaweka huru, inaweka huru. Yesu inaweka huru, inajaza roho, inajaza roho, inajaza roho, inajaza roho.
Nini basi?
Damu ya Yesu inanena mema. Alipochubuliwa ilinena mema. Alipoteswa ikanena mema. Alitemewa mate ikanena mema.
Wapi wanachukua. Pastor waekee, chukua wenyewe. Waekee wachukue pastor.
Alipigwa mijeledi damu ikanena mema.
Wanapita. Waambiwa wapite.
Inanena mema.
Waelekeze waweke, waelekeze akinywa anaweka huko.
Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inatutakasa.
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 Inatutakasa. Inatutakasa. Yatuweka huru. Yatuweka huru. Yatuweka huru. Damu yake
Waambie wakunywe, wakunywe wanaweka kikombe.
inanena mema.
Ukichukua unakunywa kikombe unaweka pale, sawa? Yeah.
Inanena mema.
Share.
Inanena mema. Inanena mema.
Wacha wachukue yule mdogo peke yake. Kunywa unaweka pale.
Inanena mema.
Yeah. Chukua unaweka,
Inanena mema. Inanena mema.
Enda na.
Inanena mema.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inatutakasa, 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 yaponya magonjwa, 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 inatusafisha, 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 yatuweka huru, yatuweka huru, yatuweka huru, yatuweka huru.
Songa naye, songa please.
Praise and worship media team.
Yatuweka huru.
Abaki soloist peke yake, wengine back up wote.
Huru.
Ndio mkirudi.
Yatuweka huru. Yatuponya magonjwa. Yatuponya magonjwa. Yatuponya magonjwa. Yatuponya magonjwa. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya mwana kondoo inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Chair.
Damu ya Yesu inanena mema. Alipoteswa sana ilinena mema. Kwa damu yake mimi niko huru. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Yoyote aliye na kikombe, ina mkono juu. Uliye na kikombe ulichukua kwa ajili ya mtoto. Watu wanasema watoto wasipewe damu ya Yesu Kristo. Sijui ni maandiko gani walisoma, kwa sababu sijaona Biblia ikiniambia Yesu alisema watu wazima peke yake. Alipolisha wanafunzi wale mitume 12, waliporudi manyumbani kwao na makanisani, ibada ya meza ya Bwana iliendelea. Kwa hivyo mimi, ibada ya meza ya Bwana inahusu mtu yoyote ameokoka na watoto wake. Inahusu yoyote ameokoka na watoto wake, kwa sababu ni damu ya mwana kondoo. Watoto wako ni watoto wa Mungu. Watoto wako ni mali ya Mungu, kwa sababu wewe ni mteule na wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mimi napeana damu ya Yesu Kristo kwa watu wazima na watoto wadogo. Kama mtu ako na mstari wa kusema watoto wasipewe, basi anaweza niona chemba anieleze, lakini mimi napeana watu wazima pamoja na watoto katika jina la Bwana. Ikiwa kuna mtu wale wa jikoni, asante. Nataka uinue mikono yako juu. Sema, Baba, mfalme wa majeshi, nitakase Bwana kwa jina la Yesu. Ninatubu dhambi na makosa katika jina la Bwana. Chochote Yesu kingenizuia nisifikie hatima yangu, kama Farao alivyowazuia wana wa Israeli wasitoke Misri waende kukutumikia. Lakini Bwana ulisema Israeli ni firstborn wako, lazima achiliwe akakutumikie. Baba, naomba vile kwa damu ya kondoo Israeli walitoka Misri wakiwa wazima, na kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu natoka kwa magonjwa, natoka kwa dhambi. Bwana, chochote ambacho kimenenwa aidha na watu ama na shetani, aidha na wanyama waliovaa roho ya shetani na mwanadamu, wakanitokea kwa ndoto, wakatamka vitu, kwa damu ya Yesu Baba, naomba nitakase leo. Damu yako Yesu inatakasa, inasafisha. Takasa kinywa changu, takasa maneno ya kinywa changu yawe na kibali. Mungu, nikiongea Maneno yangu yawe na kibali. Yesu, naomba takasa huduma yangu, takasa biashara, takasa watoto wangu, takasa kanisa lako, takasa Bwana, takasa hatima yangu. Bwana takasa kama ulivyonena, ulivyoleta ufunuo ya kwamba Bwana kuna watu wamesafisha vikombe vyao, nje vikombe, lakini ndani vikombe ni vichafu. Bwana naomba takasa moyo wangu, takasa mawazo, takasa mwenendo, takasa maisha yangu, takasa hatima yangu, takasa nyota yangu, takasa Bwana chochote nimenenewa na wasionipenda. Kuna watu wametamka maneno nikiwa mdogo, wengine wakatamka Bwana nikiwa kwa tumbo la mama. Nilipozaliwa nilizaliwa na maneno ya vinywa vyao. Leo ninatubu, leo ninatubu pale walitupa kitovu changu nilipozaliwa, walionikata kitovu, kuna vitu waliongea, kuna mambo waliachilia. Walioniosha nikiwa kwa damu, mama yangu akiwa hawezi kuniosha, maana ni mtoto wa siku moja, mtoto wa siku mbili. Waliomsaidia mama kuosha mtoto wake, kile walitamka, nywele walichukua, mate walichukua, nguo walichukua, uzi wa nguo, chochote walibeba. Bwana takasa watoto wangu, wale nimezaa, wale nitakaozaa, chochote Bwana kimenenwa kwa damu ya Yesu, wala achilia utakaso. Tubu, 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 tubu mbele za Bwana. Tubu uone kile Bwana anafanya leo. Tubu, tubu, tubu.